Yes, hi everybody. Hi once again. I go by the name by Hamilax Icon, Hami TZA, multi-talented boy from 255 Tanzania. Hii ni Nia TV, kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment for more entertainment stories. Behind of the camera and the director More Flavor. Unyama ni mwingi sana hivyo yani, leo tuko mtaani maeneo ya Manzese, njia Mburahati, hapa tupo Mkunguni, tumekuja kubonga na wenetu mambo ya wenga nga nganga hivyo yani, twende tuingie mtaani, tuko na gift. Kwenye gift kuna swali, au sio? Hii ni challenge. Mtu akiweza kufanikiwa challenge, akifanikiwa challenge kuifanya kwenye 100% atakuwa ametisha sana na ataweza kujishindia zawadi. Ni zawadi nono nono sana hivyo yani. Nia TV tumekuandalia hizi zawadi hivyo yani, twenzetu mtaani, ngoja tubonge na washikaji. Faza, habari yako? Shwari kabisa. Leo tuko mtaani tumekuja kuwaletea gift. Unyama ni mwingi sana na hii ni Nia TV. Yes, tuko na mwenetu hapa, tunataka tuzungumze naye mawili matatu hivyo yani. Kama atakuwa ametisha atajishindia zawadi, kama atakuwa kazingua mwana atakuwa amekosa zawadi. Oh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ile ile.
Mbona mwanangu hauna vibe?
Nipo sawa mbona?
Uko sawa au si?
Kawaida.
Bwana, umeona hii kitu mkononi? Ya, hizi ni zawadi, lakini kwenye hii zawadi unapaswa ujishindie zawadi yako moja. Vipi, uko tayari?
Nipo tayari.
Sasa kwenye zawadi kuna challenge. Vipi, uko tayari kufanya hii challenge? Ukifanikiwa utashinda zawadi, ukizingua zawadi utakuwa umekosa. Unasemaje mzee?
Nipo tayari.
Uko fresh au si? Ngoja nisogee hapa kidogo kivulini kwa sababu tukikaa juani inakuwa sio poa. Sasa katika hizi zawadi ziko tano. Wewe unachagua zawadi ipi katika hizi?
Moja hapo.
Unachagua moja hapo. Ipi sasa kati ya hizi? Kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5.
Namba 1.
Nachagua namba 1. Eh bwana, mwenetu kachagua zawadi namba 1, anataka aweze kujishindia zawadi kwa kupitia challenge yetu ambayo tupo nayo siku ya leo. Hivyo mwanangu, hebu chukua zawadi. Sasa naomba unifungulie iko ukiangalia iko kikaratasi cheupe, usifungue zawadi. Kiangalia kikaratasi cheupe, challenge inasemaje?
Je, unaweza kupuliza puto mpaka lipasuke?
Ya, vipi unaweza mwanangu?
Naweza.
Unaweza kupuliza puto? Eh bwana, mwenetu anasema anaweza kupuliza puto. Ngoja nimchukulie puto mwenetu apulize, au si? Wewe ni Simba huyo?
Mimi ni Simba.
Wewe ni Simba. Poa, ngoja nikuletee. Hebu jichagulie puto humu ndani. Sorry. Mwenetu anaenda kuchagua puto na mwenetu anaenda kupuliza puto. Anapuliza puto mpaka lipasuke. Likipasuka puto atajishindia zawadi. Hivyo hii ni Nia TV, unyama ni mwingi. Mwenetu akasema yeye ni Simba, anachukua puto la rangi nyekundu. Hivyo twenzetu mwanangu. 1 2 3 twende. Kama unavyomuona mwenetu, mwenetu anapuliza puto mpaka liweze kupasuka. Likiweza kupasuka mwenetu atajishindia zawadi. Twende. Kama tunavyomuona mwenetu anaendelea kwenda kuikamilisha challenge yetu. Akishindwa atakuwa amefeli kwenye challenge yetu. Haya, sasa tunaliona puto linaelekea sasa kwenye hatua ya mwisho kabisa. Yes, nakubali mwanangu. Mwenetu anapuliza puto. Kama tunavyoweza kumuona na puto kama tunavyoweza kuliona linakaribia kupasuka sasa. Mwenetu anapuliza puto. Bwana, unyama ni mwingi sana. Moi mwanangu. Umetisha sana mwanangu. Sasa tunaomba ufungue zawadi, alafu uweze kuiangalia zawadi yako mzee. Mwenetu kafanikiwa kupasua puto wanangu. Ngoja tuone mwenetu anafungua zawadi yake sasa. Tuone. Hem, fungua usionyeshe watu. Ah, usionyeshe. Hem, angalia mwenyewe. Vipi mwanangu? Zawadi umeipenda? Unyama ni mwingi au sio? Basi poa. Mwanangu umetisha sana. Sasa tunahitaji tujue zawadi ni nini. Unaweza ukawaambia wana Nia TV?
Naweza kuambia.
Zawadi umekuta nini? Kama yani unaweza nini?
Nimekuta biskuti.
Na umekuta biskuti. Oya mwenetu kakuta biskuti, mwenyewe tukajishindia biskuti. Eh bwana, nataka niulize biskuti utakula au unapeleka nyumbani kwa janja?
Nitalambua lambua tu.
Oya mwenetu anasema biskuti atailambua lambua. Naendelea kumshirikisha na hili tunalolifanya. Eh bwana, hii inaitwa Nia TV na mimi ni Hamilax Icon, Hami TZA. Behind of the camera and director More Flavor. Kwa usisahau kusubscribe mzee.
Poa.
Haya poa, mwenetu katisha anasema atasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Nia TV. Unyama ni mwingi sana, tunaendelea mtaani. Hivyo yani, ngoja tuendelee na wenzetu ambao wako maeneo haya.
Kama unavyoweza kuona challenge yetu tulikuwa tunaifanya hapa. Watu ambao wako pembeni wameweza kuona challenge yetu. Tunasogea mbele ili tuweze kupata mtu mwingine ambaye atafanya challenge yetu pasipo kuelewa ni mchongo gani ambao tunaendelea nao. Hii ni Nia TV, mimi ni Hamilax Icon. Unyama ni mwingi, tunaendelea kuyafanya haya. Habari yako madam? Madam yuko busy kidogo. Yale tunataka tuzungumze na bro ambaye yuko mbele yetu. Bro, inakuwaje? Inakuwaje? Bro naye anashindwa kufanya challenge yetu ili aweze kujishindia zawadi. Zawadi ni nono, zawadi ni nyingi. Ngoja tuendelee kwa mamdogo tuweze kuzungumza naye. Mamdogo naye ametuacha, haina noma, tunaendelea mbele kufanya challenge yetu. Tupo maeneo ya Manzese, njia ya kuelekea Mburahati, tupo maeneo ya Mkunguni kama mnavyoweza kuona, watu ni wengi sana. Leo ni siku ya sensa, lakini watu wameweza kujitokeza kufanya mambo yao kama kawaida, na imani watakuwa tayari washahesabiwa. Hivyo ni tunaendelea kufanya challenge yetu, hivyo ni tuko pamoja. Ngoja tutokee maeneo haya tuzungumze na wenetu ambao wako maeneo haya. Oi oi oi, mzee inakuwaje?
Ah, kama kawaida.
Kama kawa, nyama ni mwingi.
Fresh kabisa. Mwingi kaka.
Bwana, mimi naitwa Hamilax Icon kutoka Nia TV. Leo tumekuja mtaani kuja kushare na nyinyi tuweze kupata mawili matatu. Unasemaje mzee?
Oh, okay, kuhusu nini?
Sasa kama unavyoweza kuona mkononi nimeshika hizi gift, au sio? Hizi zawadi sasa hivi zimebakia 4, zilikuwa zawadi 5. Kuna mmoja akajishindia hii zawadi, au sio? Kwenye hizi zawadi kuna challenge. Ukifanikiwa kuifanya hii challenge kwenye 100% utaweza kujishindia zawadi ambayo iko ndani. Kwa hiyo vipi mzee, uko tayari?
Niko tayari mjomba.
Uko tayari?
Niko tayari.
Naomba uchague zawadi katika hizi hapa. Unachagua zawadi ipi?
Hii hapa.
Hiyo hapo. Ngoja tukuchomolee basi. Hebu chukua. Kama tunavyoweza kuona mwenetu kachukua zawadi. Kabla ya kufungua zawadi itabidi apitie challenge yetu aweze kupata nini tunamaanisha na nini tunakiwaza kwenye challenge yetu. Bwana, unaweza kutusomea challenge yetu unasemaje kwenye iko kikaratasi cheupe?
Je, unaweza kupuliza puto mpaka lipasuke?
Sasa mzee, kazi ni kwako. Je, unaweza?
Naliweza mjomba.
Unaweza kupuliza puto?
Yeah.
Kwa hiyo ukishinda tunafanyaje sasa? Zawadi tunachukua au tunafanyaje?
Zali nachukua.
Tunachukua zawadi.
Eh.
Bwana, mwenetu kasema yuko tayari kufanya challenge yetu ya kupuliza puto. Sasa mimi naenda kukupa puto lako mzee uweze kupuliza, au sio? Haya, poa. Naomba uchague puto kwenye hii bahasha. Kama mnavyoona mwenetu anaenda kuchagua puto, anaenda kupuliza puto mpaka puto lipasuke. Likipasuka puto mwenetu atakuwa katisha na atakuwa kaweza kujishindia zawadi. Hivyo yani unyama ni mwingi sana. Twende kazi mzee. Nipe mfuko wangu, tuzetu. Kama tunavyoweza kuona mwenetu anaifanya hii challenge, anapuliza puto, anasema litaweza kupasuka. Tunataka tuone. Akishindwa tumekubaliana, tutachukua zawadi yetu na tutaweza kuondoka. Mwenetu anaendelea kama unavyoweza kuona, puto linaendelea sasa, linataka kupasuka, tunaendelea kulisikiliza. Haya, sasa mwenetu anaendelea kupuliza puto. Yes. Naona sasa liko kwenye hatua ya mwisho. Puto linaelekea sasa kupasuka. Nataka nione sasa kama litaweza kupasuka. Twende, twende mzee, twende. Yeah! Mwenetu kafanikiwa kuweza kupasua puto. Mwenetu kajishindia zawadi kwenye zawadi ambazo tumeziweka. Kiufupi kwamba mwenetu katupiga zawadi yetu kachukua. Sisi tunafanyaje bwana? Tunaomba ufungue hiyo zawadi yako tuweze kuona umejishindia kitu gani.
Ah, okay. Ngoja nifungue mjomba.
Kama unavyoona mwenetu anafungua bahasha, usituonyeshe, tunaomba uangalie mwenyewe mzee. Vipi, vipi mzee? Unasemaje mzee, zawadi vipi tamu?
Ni tamu mjomba.
Zawadi tamu au si?
Tamu sana.
Zawadi ni tamu namna gani?
Ah, bwana. Nashindwa hata kuongea rafiki yangu.
Unashindwa hata kuongea. Oya, mwenetu kajishindia zawadi, anashindwa hata kuongea kwamba ni zawadi gani kajishindia. Mzee, hii ni Nia TV, kwa usisahau kusubscribe. Tuko pamoja sana na nyinyi ambao mmeweza kushare leo katika kipindi chetu. Hivyo yani unyama ni mwingi, umetisha sana mzee. Haya, poa, haina noma. Kama tunavyoweza kuona mwenetu kamaliza, kafanikiwa kupasua puto kwa 100%. Watu ambao wako jirani wameweza kuona ni kitu gani tunakifanya. Tunatoka from one place to another place in order kufanyaje? In order kufanya hii challenge yetu ambayo tunaenda kuifanya leo hii. Hivyo yani ngoja tuendelee pale tukazungumza na mzee, nimemuona anaenda kutisha. Yes, boda boda alikuwa anataka kunipitia kidogo, lakini nimeona ngoja niwe makini barabarani. Kuna mzee hapa namuona anapata zake kahawa kidogo, anaweza kujishtua mwili kujiweka sawa. Tunataka tumpe zawadi bure kabisa pasipo hata kulipia. Mzee wetu huyu hapa, ngoja tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Faza, shikamoo.
Mara ujambo?
Yes, jambo mzima kabisa.
Ah, shwari kabisa.
Sasa mzee, kama unaweza kuona hapa mkononi nimeweza kushika hizi zawadi tatu. Sasa naomba mzee, katika hizi zawadi tatu unaweza ukajishindia zawadi moja bure pasipo kulipia kabisa. Ila kuna challenge tunataka uifanye.
Sorry kidogo kama nitakuwa nimekukosea. Kuna vikaratasi vyeupe vimeweza kuandikwa, kuna challenge. Je, nikusomee au utajisomea mwenyewe?
Soma sijui.
Kusoma?
Sijui nisomee.
Faza anasema kusoma ajui, anasema nimsomee challenge ambayo anatakiwa ifanye. Naomba uchague zawadi moja katika hizi zawadi tatu. Faza ameweza kujichagulia zawadi moja, anaenda kupata zawadi bure kabisa. Faza, naomba uchukue hii zawadi, alafu tuweze kuipitia challenge yetu. Sasa nataka nikusomee challenge yetu inasemaje. Challenge inasema, je, unaweza kupuliza puto mpaka lipasuke? Vipi Faza, unaweza?
Naweza.
Unaweza kupuliza puto? Kama tunavyoweza kuona Faza anaweza kupuliza puto 100% mpaka likapasuka. Faza challenge yetu ameikubali kwamba ataweza kupuliza puto mpaka lipasuke. Likipasuka atajishindia zawadi bure kabisa pasipo hata kulipia. Hii ni Nia TV, usisahau kufanya unyama wako hapo chini kwenye neno subscribe, utalike, utacomment, utashare, itakuwa umetisha sana. Faza, naomba kwenye huu mfuko ujichukulie puto lako moja uweze kupuliza. Chukua puto lako moja. Faza kama tunavyoona ameweza kujichukulia puto lake moja, anaenda kufanya challenge yetu. Akifanikiwa atachukua zawadi bure, akiferi Faza atakuwa kabisa kafeli, hatupata zawadi yetu bwana, au tunafanyaje? Ngoja tuone. Twende Faza. Moja, mbili, tatu. Faza anapuliza puto mpaka puto lipasuke. Faza anapuliza puto moja. Faza anasema Faza bwana anasema kashindwa kupuliza puto, amefeli kwenye kitu kidogo sana.
Nimeshindwa.
Kupuliza puto ni easy sana, lakini Faza kafeli kwa sababu Nia TV ni watu wa Mungu na ni wastaarabu sana na ni vijana fulani hivi ambao tuna associate na jamii. Faza tunamtunukia tuzo pasipo hata kuweza kufanikiwa kufanyaje kupuliza puto. Faza, mimi nimekutunukia hiyo zawadi ambayo ipo kwenye huo mfuko pasipo kupuliza puto. Unasemaje?
Haina neno, nashukuru shehe wangu.
Unashukuru sana. Sasa Faza, mimi naomba ufungue hiyo zawadi yako uweze kuangalia hiyo zawadi yako.
Asante sana.
Faza anaenda kufungua zawadi yake ingawa hajashinda, lakini kwa sababu sisi ni vijana fulani ambao tuna associate na jamii, tunaweza kushirikiana naye. Anafungua zawadi. Faza anaenda kufungua zawadi yake. E bwana, Faza kajishindia chumvi ya shilingi 200. Anapeleka nyumbani, anaenda kushare na watoto. Hivyo yani. Faza, unasemaje?
Nashukuru.
Safi kabisa.
Nashukuru, inatosha.
E bwana, Faza kajishindia chumvi, katisha sana. Oi mwanangu, inakuwaje?
Oa kama kawaida.
Kama kawaida. Unyama ni mwingi.
Oa unyama mwingi.
Oya, Faza kafeli bwana kupuliza puto, lakini tumempa zawadi. Unasemaje mwanangu?
Ah, mimi naona fresh tu.
Zawadi umeionaje?
Ah, fresh ndo zawadi, kila kitu zawadi yake fresh.
Au sio ndo zawadi yake?
Yeah.
Eh bwana, watu ambao wapo karibu wameweza kuiona challenge. Tunaenda kumalizia hizi zawadi zetu mbili ambazo zipo mkononi. Tunasogea maeneo, au sio? Tunaenda kuzungumza na washikaji tupate mawili matatu kutoka kwao. Ngoja tuingie hapa. Kwa mama muuza viazi. Okay, poa, haina noma, haina noma. Habari zenu jamani. Mama, habari? Bwana, naona watu wapo kwenye daradara wamechoka, wanataka kufika nyumbani, lakini kwa sababu sisi ni watu ambao tuna associate na jamii, hawahitaji kuzungumza kwa sasa, tunawaacha ingawa kulikuwa na zawadi. Mimi nataka nimtunuku mama mmoja zawadi bure pasipo kufanya challenge kama hatojali. Challenge yetu na imani inaenda sawa, kuna waliofanikiwa na kuna waliofeli, au sio? Na imani wengi wanafeli, wengi wanafanikiwa. Tunataka tushare wote wote. Eh bwana, tuko na mama amekataa kuongea, lakini tunataka tumtunukie zawadi moja akashare na watoto nyumbani. Mama, bila kujali, tunataka tukupe zawadi moja pasipo kujali. Mama kakataa zawadi, au sio? Haina noma. Kama mama kakataa zawadi, tunaelekea kwa mama yetu mwingine, tunataka tumpe zawadi bure pasipo kufanya hata challenge. Najua mama kachoka, mama anawahi nyumbani, familia hivyo yani. Mama, habari yako? Mama anashindwa kuzungumza, nampatia zawadi bure kabisa kama hatojali. Mama anakupa zawadi bure kabisa. Hii hapa zawadi ni hii hapa. Box hii hapa. Hapana, hii humu kuna challenge. Nakupa hiyo zawadi. Bila kujali, naomba mama afungue hii zawadi aweze kuona ni nini kajishindia bure kabisa pasipo kufanya hata challenge ya namna yoyote. Mama, naomba ufungue bahasha ili tuweze kuona ni kitu gani umejishindia. Hem, chana tu, usijali. Chana tu huku juu. Mama, umeona nini? Umekutana na zawadi nzuri? Nzuri mama.
Eh, nzuri baba.
Eh bwana, mama yetu anasema zawadi ni nzuri, ila anasema hataki kutuonyesha kwa sababu mwenyewe kaona zawadi ni nzuri. Tuna imani mama ameipenda. Asante sana mama.
Wapokea zawadi. Haya, asante.
Mama yetu alikuwa hataki kuzungumza, lakini tumefanikiwa mpaka mama kaongea, ameweza kujishindia zawadi bure kabisa. Tunaenda kumaliza challenge yetu leo. Tupo maeneo ya Manzese, Manzese njia kuelekea Mburahati. Tuna share story zetu na washikaji na wamama na watoto ambao wanapatikana maeneo haya na wazee pia. Hivyo tunaenda kumaliza challenge pasipokuwa na shida, pasipokuwa na tatizo. Sisi ni watu wa amani, tunapiga story na watu wanaopatikana mazingira yote ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo yani, hii ni Nia TV, kwa usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Tunaenda kumaliza challenge yetu, tumebakiwa na bahasha moja ambayo ina zawadi, tunaenda kumalizia mtu wa mwisho. Hivyo yani.
Mimi mwana kama kawaida.
Poa, inakuwaje mzee? Kama kawaida.
Naona mna kama kawaida mnawakilisha yani.
Mwanangu tunawakilisha.
Pamoja sana Nia TV.
Au sio? Hii ni Nia TV. Kwa mwanangu usisahau kusubscribe mwanangu. Au sio?
Tunazo hizi hapa.
Ah, unatambo au sio? Utakuwa umetisha sana. Hapo oya, mwanetu anasema atatusupport kwa hiki tunachokifanya, atasubscribe, ata like, ata comment na ata share pia. Hivyo yani boom bash mzee, umetisha sana. Hapo haina noma. Isee mwanetu na imani tumebonga. Usiwaze mwanangu leo tu. Usiwaze mwanangu. Tunamaliza challenge yetu. Oi mzee wa kazi, inakuaje? Kama kawa? Show show. Umetisha kabisa. Eh bwana, mzee baba, niko na challenge hapa na niko na zawadi, natoa zawadi bure. Je, uko tayari nikupe zawadi?
Nipo tayari.
Eh bwana, hebu shika hii zawadi kwanza. Umeona hiyo zawadi, unajua kusoma au nikusomee?
Nisomee?
Eh bwana, hii challenge inasema, je, unaweza kupuliza puto mpaka lipasuke?
Hapana, siwezi.
Hauwezi kupuliza.
Siwezi.
Eh bwana, mwenetu anasema huwezi kupuliza. Huyu ni kijana bwana. Unashindaje kupuliza puto? Unashindaje kupuliza puto mzee?
Hilo zoezi gumu sana.
Kwa zawadi huitaki au sio?
Sio kwamba sitaki.
Basi sisi tunataka kufanya challenge uweze kujishindia zawadi bure kabisa. Basi hata kutoa hata shilingi 100. Unasemaje mzee? Unasemaje mzee?
Nimeshindwa.
Umeshindwa? Eh bwana, tunachukua zawadi yetu, mwenetu kashindwa au sio? Eh bwana, umetisha sana. Haya poa, haina noma. Ngoja tuzungumze na wenetu wanaopatikana maeneo haya. Hii ni Nia TV na mimi ni Hamilax Icon, Hami TZA. Tupo maeneo haya, naona mwenetu anatukimbia, mwenetu anashindwa kufanya challenge. Mwenetu, oya mwanangu njoo, njoo mwanangu njoo, njoo, njoo. Vipi mbona nikimbia mzee, inakuwaje?
Sikukimbii mzee, unasema mambo hivi.
Shwari kama kawaida. Bwana, mimi naitwa Hamilax Icon, natokea Nia TV na leo tuko na challenge. Vipi mzee, tunaweza tukafanya challenge ukajishindia zawadi bure kabisa pasipo kutoa hata 100 mzee?
Ya zawadi ya design gani kwa?
Yes, zawadi ndio utaiona iko ndani mzee. Sasa kuna challenge hapa tunataka tuifanye. Je, uko tayari? Ukifanikiwa, ukiweza utapata zawadi bure.
Challenge ya design gani kwa?
Challenge ni hebu shika kwanza zawadi yako mzee. Vipi, wewe unajua kusoma?
Hii ni issue gani?
Ah, unajua kusoma? Naomba usome kwenye karatasi nyeupe. Inasemaje challenge?
Challenge yako imenichanganya.
Challenge inasema, je, unaweza kupuliza puto mpaka lipasuke?
Ah, siwezi. Siwezi. Siwezi.
Bwana, mwenetu anasema hawezi kupuliza puto mpaka lipasuke. Lakini mwenetu nilijua ni mtu ambaye anaenda kulifanya ili tendo kwa 100%. Unajua vijana hatuko hivyo bwana. Mwenetu kafeli, lakini kafeli kirahisi sana. Yaani unafeli pasipo hata kutry mzee.
Ah, kwa sababu kitu ambacho sijawahi kukitai hata siku moja na siwezi kwa haraka kama hivyo.
Sasa sisi tuna
Kama hivyo ulivyonisikia kwa haraka siwezi ukifanyia interview yani.
kwa hiyo ukifanya
Kwa hiyo yani jibu lake yani siwezi yani kabisa.
jibu lake uweze.
Yani siwezi.
Bwana, kama unavyoweza kuona tumeweza kubakiwa na gift yetu moja. Mimi na imani kwamba hii gift itakuwa ni ya kwetu, au sio? Tunafanyaje? Director Mo Flava atanipa ushauri kwenye hii zawadi ambayo niko nayo. Bwana, naomba sasa hii zawadi nataka niichukue mimi mwenyewe. Mwanangu, hebu shika mic kwanza. Hebu shika mic kwanza. Nioji kwanza mimi hapa.
Hebu nionyeshe kwanza hiyo interview yako, hebu nionyeshe.
Nikuonyeshe interview yangu, sio?
Hebu nionyeshe unavyoweza.
Bwana, huu nyama nataka niuchukue mwenyewe, sio? Naenda kupuliza puto mpaka lipasuke. Hebu shika basi zawadi mzee, vipi? Naangalia sasa puto, mimi ni Simba au mimi ni Yanga? Naenda kuchukua puto langu la rangi ya tofauti kabisa ili niweze kupuliza. Nikifanikiwa mzee, zawadi ni yangu kiulaini kabisa. Naenda kupuliza puto mpaka lipasuke. Mzee, kupuliza puto sio mchezo. Naenda kupuliza puto mpaka lipasuke. Oya, wewe umeshindwa?
Pulie. Mimi nimeshindwa, puliza tuone, mimi nimeshindwa.
Haya, poa, haina noma.
Mitandao yote, yani Airtel, Tigo, Vodacom na Halotel zenye vifurushi vya ofa nyingi. Jingine zuri ni kwamba tunafanya ukamilisho wa kusajili laini yako yenye usajili wa awali kwa laini za mitandao yote. Sasa utaratibu ni kwamba unatakiwa kuja na kitambulisho cha taifa au namba NIDA.
Vipi mzee?
Bwana, nilikuwa nafanya challenge.
Vipi mzee?
Mwenyewe nimeona bwana mwenyewe nimeshindwa, au sio? Sasa sijajua sasa kwenye zawadi inakuwaje. Na challenge yangu nilikuwa nataka nipulize hii puto.
Ili upate zawadi.
Bana, mimi naitwa Hamilax Icon, Hami TZA, multi talented boy from Nia TV Tanzania.
Behind of the camera ni like Director Mo Flavor. Unyama ni mwingi sana, tulikuwa Manzese maeneo ya Mburahati. Bana, challenge yangu mimi ndo nilikuwa namaliza. Bana, mwenyewe nimefeli, lakini kuna watu wamefanikiwa, wameweza kuondoa gift zao. Bana, gift yangu naenda kumtunuku Director Mo Flavor kwa unyama mwingi sana aliyoweza kufanya leo katika kipindi chetu. Bana, umetisha sana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, hii ni Nia TV.
Haina noma, haina noma.
Umetisha sana mzee. Poa.
Haina noma, haina noma.
Bana, na imani leo tumeweza kuenjoy sana na washikaji kutoka maeneo haya. Tumeweza kufanya challenge yetu vizuri kabisa pasipokuwa na longolongo, na imani tumetisha sana. Hii ni Nia TV. Kwa msisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Itakuwa mmetisha sana. Boom bash Hala 5. Hii gift tunaondoka nayo mzee. Nimemtunuku Director Mo Flavor kwa unyama mwingi sana aliweza kufanya leo katika kipindi chetu kutoka hapa Nia TV. Hivyo yani Boom Bash Hala 5.